Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi shukra ala ni'ami minhu tatra, nahmaduhu sirran wa jahra wa bilghuduwi wal asal. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wala wazira lahu wala mu'ina lahu wala shabiha lahu wala nidda lahu. Al-awwalu bila bidayah wal akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa muallimana wa qudwatana Muhammadan Rasulullah. Bu'itha li shar'in kashamsi wa duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha wa biqur'anin kalqamari idha talaha. Bu'itha li shar'in kashamsi wa duhaha wa biqur'anin kalqamari idha talaha wa bisunnatin kannahari idha jallaha. Faman a'rada anhuma 'asha fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Fabalagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana fi mahajjati al-bayda'i layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayka ya Rasul Allah, ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiya wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Nyundo ameniachia salamu nzito sana kwamba tokea asubuhi sijapitia nyumba yangu hata moja. Yani ni hikma kubwa, ni funzo, katuachia darsa kubwa Sheikh Nyundo, Allah muweke. Sijapitia nyumba yangu hata moja. Mimi sijui ana nyumba ngapi, ndio maana niliuliza, lakini bila shaka ni zaidi ya moja. Na kwa namna ya uhamasishaji wa Sheikh Nyundo tunaouona katika mihadhara yake, bila shaka kama si tatu basi nne. Na mwenyewe alisema hapa, wale wanaojua wawaambie wasiojua. Kwa hiyo mimi ni mmoja ambaye sijui, lakini sasa nimejua. Mwenyezi Mungu amwekee hao na vizazi vyake. Lakini neno lake aliposema kwamba anatoka kwa sababu anataka kupitia nyumba zake, hapo ndipo palipokuwa na darsa kwetu. Hakadha rijal, hivi ndivyo wanaume tulivyo na tunatakiwa tuwe. Zile nyumba tuwe tunazishughulikia, zile nyumba tuwe tunazipitia, zile nyumba tuwe tumeziweka mbele ya macho yetu, tunazitizama na kuzilinda na kuzichunga. Wanaume, majukumu ya binaul usra wametwikwa wao. Hii familia hii, labinatuha, majengo yake, asasuha, msingi wake, nashatatuha, rawatuha, uko mabegani kwa sisi wanaume.
Mwenyezi Mungu ametukalifisha tumtafutie pahala pa kuishi mwanamke. Mwenyezi Mungu akatukalifisha tumtafutie chakula, riziki. Mwenyezi Mungu akatukalifisha na Uislamu tumtafutie cha kuvaa. Hayo yote ni majukumu yako wewe mwanamume. Ili nisijitoe, ni majukumu yetu sisi. Mtume anasema an tut'imaha idha ta'imt wa taksuwaha idha iktasait, ni kumlisha kile utakachokipata katika riziki, ni jukumu lako wewe. Fahamu kwamba ikiwa huko nyumbani ana njaa, basi wewe ni masul, na Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na mtaulizwa na Mwenyezi Mungu, mmekichungaje mlichoachiwa mkichunge? Wataksuwaha idha iktasait, akiwa uchi, kenda uchi, jukumu lako utaulizwa, kwa nini ulimwacha uchi wakati wewe uliulizwa umekubali? Ukasema ndio nimekubali. Amana ile ulifanyaje? Ulichukua dhamana, ulichukua. Wala tadrib alwajha wala tuqabbih wala tahjur illa fil bayt. Adab unatakiwa wewe umfundishe, qu anfusakum wa ahlikum nara, waokoeni watu wenu baada ya kujiokoa wenyewe nafsi zenu na moto. Jukumu lako wewe pia hilo. Hayyi laha arraha, muandalie mazingira ya kumpa amani, jukumu lako pia hilo. Toka kalime, unamfanyia yeye. Toka nenda kazini, sio zinaa, nenda kafanye kazi, unamfanyia yeye. Katafute riziki, unahangaika. Hiya baqiyat fi baitiha muazzazatan mukarrama. Muhangaikaji hapa ni wewe, yeye yuko nyumbani kama princess, muazzaza mukarrama, kama malkia, anasubiri kile utakachomletea, anasubiri kile ulokwenda mbio, anasubiri kile ulichochuma unamletea. Muazzaza mukarrama. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba faqulna ya Adam inna hadha aduwwun laka wa lizawjik fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Angalia uslubu ya Qur'an. Nabii Adam baada ya kusujudiwa na malaika Ibilisi akakataa. Allah akamwambia huyu ni adui yako, asije akakutoa peponi. Ukitoka fatashqa. Kwa nini siseme fala yukhrijannakuma? Kwa sababu dhamiru tathnia, dhamiri ya watu wawili kawahutubia nani na nani? Adam na mama Hawa. Fala yukhrijannakuma min aljanna, asiwatoweni nyinyi wawili peponi. Sasa mafrudhu kusema fatashqaya, mkitolewa katika pepo fatashqaya, nyinyi wawili mtapata shida, mtakuwa wabaya, mtahangaika, kurudi tena huku itakuwa tabu, ile shakawa tabu zitapatikana. Kwa nini wasiwe wote wameambiwa neno fatashqa? Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa anta wahdaka ya Adam, we peke yako utapata tabu, we peke yako, kwa sababu a'ba'ul usra thiqaluha satatahammaluha anta ya Adam, bainama almar'a baqiyat fi baitiha mu'azzaza mukarrama. Yote majukumu utabeba wewe, utahangaika wewe, utakwenda mbio wewe, uhakikishe huyu unamwandalia asbabu raha, asbabu saka. Yeye majukumu yake ni mawili tu, la thalitha lahuma. Watusikie kule majumbani, majukumu yao ni mawili tu, la thalitha lahuma. Nini? Antaisha lizaujiha sakanan wa rahma wa wuddan wa an turabbi alawlada ala ahsani alhal. Mawili, amuandae mumewe kwa kumsaidia, kwa kuishi naye, kwamba yeye ni kitulizo chake. Amuandalie mazingira ya utulivu mumewe, sakana wa rahma, awe na huruma, wa wuddan, awe na upendo. Yeye yuko huko nje anahangaika, anakwenda mbio, sasa hivi yuko shamba, sasa hivi yuko kiwandani, sasa hivi yuko dukani, sasa hivi wengine yuko kwenye madege ya Fly Dubai na Emirates na Kenya Airways na Ethiopia na nini, wako wanahangaika, wanahangaika, wanamhangaikia nani? Wewe nyumbani pale mwanangu. Na wengine huingia mpaka kazi za haramu, wakakwiba, wakakaba, wakafanyaje ili wewe uje upate kula. Hatusemi waendelee kazi hizo wanafanya kwa sababu yako wewe pale. Kila kukicha, bwana wife, bwana wife, bwana wife, bwana wife, imekuwa kama dhikrillah, wife, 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 muazzaza mukarrama. Wewe upo nyumbani pale, lakini usra mgongo wake mwanamume ndo anabeba. Na si wewe tu unamuhitajia, taifa nalo linamtaka, taifa lake linamtaka, taifa lake ajenge taifa lake, sio ajenge nyumba yake tu, ajenge na taifa lake. Awe mfanyabiashara mzuri, awe analipa ushuru TRA, awe anakwenda ZRB kufanya mambo yake, awe na yeye kodi anatoa, na mambo yeye yanamtaka, na yeye taifa linamtaka. Awe vipi, yuko navutwa, huko navutwa. Na si wewe tu nyumbani unamtaka, na sisi pia hapa wanajamii tunamtaka, sisi pia tunamhitaji. Huyu ndo mwanamme, huyu ndo sisi hapa vijana, nyinyi nyote hapa mliokuwa mbele yangu hapa ni vijana kati ya miaka 25, 19 na 30. Nyinyi ndio tunaowazungumzia katika munasaba huu. Mfahamu kwamba nguzo kubwa thabiti ni wewe, yule mwenzako kule na wewe. Fahamuni kwamba ndio Uislamu wote na ndio jamii yote. Anakuhitaji yeye, tunakuhitaji sisi, nchi yako inakuhitaji, jamii inakuhitaji. Fahamu kwamba kuna jambo kubwa sana katika haya ambayo ametuachia Nyundo hapa, kubwa sana. Ndio maana mmoja wao aliambiwa mwanamke, mumeo huyo anakuja, simama kampokee. Akajibu, ni mwenyewe nataka kupokewa hapa. Angalia, simama kampokee mumeo. Anasema, kwani haipajui pahala pa kuweka mizigo? Kama jikoni anakujua, kama chumbani anakujua, kama kumpokea mimi mwenyewe nahitaji wa kunipokea. Ndio maneno yenu huko majumbani. Iko wapi ile kwamba ish laha sakanan rahman wuddan? Iko wapi? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Iko wapi aya hii? Kwa kazi hizo tulizozitaja, kondeni ametoka, amelima robo eka kwa siku nzima, kapiga peke yake, kafanya kazi, kachoka, yuko bandarini, anabeba mizigo, anakuja, mpokee kilichokuwa mkononi. Sasa mimi mwenyewe nahitaji kupokewa. Dogo tu lile la kumpokea umeshindwa, mengine utayaweza? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, Abdullah ibn Amr anaisimulia hadithi hii, anasema la yanzuru Allahu tabaraka wa taala ila imra'atin la tashkuru li zawjiha. Ameipokea hadithi hii al-Imam an-Nasa'i wal Bazzar fi isnadaini ahaduhuma isnaduhu jayyid. Hadithi Mwenyezi Mungu hamtizami kwa jicho la rehma mwanamke ambaye hana shukurani kwa mumewe. Kwani unafikiria mwanamume kapewa cheo kwa sababu tu kwamba ana ndevu au ana masharubu au kwa sababu ni mwanamume? Kuna majukumu huyu katwikwa. Allah sema tu bure bure, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd Wa bima anfaqu min amwalihim. Hawa wana majukumu makubwa tumewapa, kwa hiyo tumewafanya ndo wasimamizi wenu, ndo viongozi wenu, kwa sababu kila mnachokiona katika hii dunia kizito tumewatwika wao. Zile adawati za kukuandalia wewe pale nyumbani kwamba unaishi vizuri ni jukumu lake. Ile nyumba ambayo unaiona nzuri ni jukumu lake. Kile chakula kitamu ni jukumu lake. Zile nguo unazovaa ni jukumu lake, na mengineyo. Na si wewe tu, na watoto watakaozaliwa hapo. Hauna shukrani, hauna shukrani. Nasema la yanzuru Allahu tabaraka wa taala ila almar'ati allati la tashkuru li zawjiha, mwanamke ambaye hana shukurani, ha appreciate yale anayoyafanya mumewe, bado anaonekana hajafanya chochote, na nguvu zake zote anajitoa kwa ajili ya kumake happy mke wake, lakini haonekani kwamba anafanya kazi. Tumesema la yanzuru Allahu ilayki ayatuha almar'a bi'aini rahma liannaka la tashkur li zawjika, humshukuru mumewe. Hatari huyo, huyo mume ni hatari huyo. Hatari yake nini? Husain ibn Muhsin anasema siku moja alikuja kama ni shangazi yake au halo yake kwa Mtume. Mtume akamuuliza yule halo yake Muhsin, Husain ibn Muhsin, adhatu ba'lin anti, we mama una mume, umeolewa? Yule mume akasema, yule mwanamke akasema naam ya Rasulullah, nimeolewa. Akasema aina anti minhu, swala aina anti minhu, hebu nieleze unaishi naye vipi? Ile ujana dume akaambiwa ni qiwamu, wewe ukoje? Uko vipi nyumbani kwako naye? Qalat ya Rasulullah la aluhu ala shay'in au bi shay'in illa ma ajastu anhu. Ya Rasulullah, ninavyoishi naye bwana huyo simkatalii jambo lolote isipokuwa lile ambalo sina uwezo nalo, ko nje ya uwezo wangu. Yani mimi katika taa nimemaliza, ma qassartu, sikusuru katika jambo lolote. Hivyo ndivyo ninavyoishi na mume wangu ya Rasulullah. Mtume akisema innahu jannatuki wa naruki. Nimekuambia hivyo kwa sababu huyo mumeo ndo pepo yako na huyo mumeo ndo nani? Moto wako. Katika hadithi nyingine, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha dakhalat aljanna min ayi abwabiha thamaniyati sha'at. Akimtii Mola wake, akifunga saumu yake, akimtii mume wake, akijihifadhi, anaingia peponi kwa mlango anaotaka. Huyo mume ni hatari. Leo unaambiwa kampokee, unasema mimi mwenyewe nataka kupokewa. Unaijua wewe fadhila na utukufu na cheo cha mume mpaka unasema maneno hayo. Mtume anakuongeza anasema hivi, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Lau kama kuna sheria ya kiumbe kumsujudia kiumbe mwenzake, ningemuamrisha mwanamke amsujudie mumewe, lakini la sujuda illa lillah, hakuna kumsujudia kiumbe, sijida ni kwa Allah pekee yake. Lakini sheria hiyo ingekuwepo, basi wanawake wote wangetusujudia sisi waume zao, kwa fadhila anazotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Mama Ummu Salama anasemaje katika hadithi? Msikilize. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ayyuma mra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna, mwanamke yeyote aliyekufa hali ya kwamba mumewe yuko radhi naye, huyo mwanamke anaenda peponi. Mwanamke ambaye mumewe yuko radhi naye, huyo mwanamke akafa hali ya kwamba radhi ya mumewe kaipata, huyo mwanamke anakwenda peponi. Rawahu Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatuachia hapo. Katika hadithi nyingine anasema, idha daa ar-rajulu zawjatahu ila firashihi faabat Atakapomuita mwanamume mke wake katika kitanda chao cha starehe zao kwa ajili ya starehe za nyumbani, mwanamke akakataa kwa ujuba na kibri, laanatha almalaikatu hatta yusbih au hatta tusbih. Atakapomuita mwanamume mke wake kitandani kwa ajili ya starehe zao, faabat, akakataa, wabata wa huwa anha ghadban au bata ghadban anha, akalala mwanamume na hasira kwa mkewe, laanatha almalaika, malaika huwa wanamlani mwanamke usiku kucha. Malaika ni akina nani ndugu zangu? La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, viumbe watakatifu hawamuasi Mwenyezi Mungu. Viumbe hao wakikulani utapona wewe? Yani usiku kucha wanakulani wewe tu, wanakulani wewe, wanakulani wewe mpaka kuna kucha. Kama ni masaa 10 ni masaa 12, kama unalaaniwa na malaika mpaka kuche. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ithnani, watu wawili, la tatajawazu salatuhuma ruusahuma, watu wawili sala zao hazivuki juu ya vichwa vyao. Watu aina mbili, hata wakisali sala zao hazivuki juu ya vichwa. Si tukiswali sala zinanyanyuliwa zinakwenda mbinguni. Sasa kuna watu wawili wakisali sala zao hata kichwani haifiki. Kama una kimo cha mita 2-3 hazivuki pale, hazivuki. Ni akina nani hao? Wasikilize. Abdun abiqun min sayyidi, abdun, mtumwa aliyekimbia kwa bosi wake. Abdun abiqun an muwalihi, mtumwa aliyekimbia kwa bwana wake. Hata yarji, mpaka arudi. Wa zawjatun aswat zawjaha hatta tarji, na mke aliyemuasi mumewe mpaka arudi. Kuna salama? Sasa vijana wengi hapa naona kama ni vijana, lakini wanao wake na wajua baadhi yao. Kweli haya yaliyozungumzwa na Mtume, wake zetu hawana haya majumbani? Anasema ni wengi sana, tuko wengi. Mke wangu basi unipokei. Ah, wewe nao umezoea kila siku kupokea watu, kwani wewe ni nani? Tunajibiwa. Na usiku ukimwambia sogea huku, bwana, kila siku utaniua. Vijana wanacheka, wanajua kweli yanatokea. Na kwa nini nikuue? Basi bata anha ghadban, analala huku ana hasira naye, laana za malaika zinashuka. Naam. Au haijawahi kufika siku moja akakuasi, akahama kitanda au akahama chumba akaenda zake huko wiki nzima anakuasi. Yani hakuna taa, kuna amri. Haya yote yanatokea katika majumba yetu, wake zetu. Salama iko wapi? Alafu sisi tunatafuta, mbona tumeharibikiwa? Kama nyumbani mke wako analaaniwa kila siku na malaika, kiumbe huyu anayelaaniwa vipi wewe utapata insafu? Itapatikanaje? Ndio maana tukaambiwa wakati wa kuoa tuwe makini sana, tuwe makini sana. Na kwa sababu hiyo mimi nakupa haya mambo manne au matano, yasikilize vizuri we kijana ambaye hujaoa. Sisi wenzako tumeshaoa, yametupata mambo mengi na tumekuwa na experience. Sasa chukua wewe, hii ni zawadi yako, hii ni zawadi yako kwa leo na kwa wengine wanaosikiliza. Nasema ukitaka kuoa, kuwa selective, kuwa mtu wa kuchagua kilichokuwa bora. Na hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Anasema fadhfar bidhati dini taribat yadak. Na tunayasema haya ili wanaoyasikia watajua kwamba hapa kumbe dini imekuja nambari moja. Ndio, ad-dinu awalan, dini kwanza. Dini lazima ije nambari moja katika mambo yako yote. Hakikisha wewe kwamba mambo yako kama yanavurugwa ndani yake, na kitu kinachovurugwa ni dini yako, fahamu kwamba kufanikiwa uko mbali sana nawe. Inavurugwa dini yako, usicheze na dini kabisa. Sasa Mtume anasema chagua mwenye dini, fadhfar bidhati dini taribat yadak. Utafanikiwa, utafaidika, mikono yako itakipata kitu chenye neema na baraka. Kwa hiyo kwanza, kijana wa Kiislamu haona ukutana nao kwenye Facebook na Insta na nini na mambo mengineyo yote, angalia mwenye dini, na huko ni wachache sana tulokuwa na dini. Yeye ndo atakuwa afifa, anayejiheshimu, karima, haiya, zile makarimul akhlaq zote atakuwa nazo. Ndio maana katika ile aya arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fassalihatu, wanawake wema, qanitatun, ni wale wacha Mungu, hafidhatun, ni wale wenye kuhifadhi alghaibi bima hafidha Allah, hata kama mumewe hayupo, hata kama haonekani na mtu, anahifadhi hata katika siri, ndio anawasifu bima hafidha Allah. Ndio salihat, tafute salihat, kusudia hasa, kwa sababu ukikosea pale katika kujenga usra, ukikosea pale kutengeneza kwake itakuwa ngumu sana. Na ndio wengine watafika pale sasa, ya laitani mitu qabla hadha. Na wengine wanafanya intihar kweli, na commit suicide, mtu anakufa anajiua, kaona kwamba maisha hakuna tena faida kwa sababu ya mke tu au kwa sababu ya mume. Asaa al-ikhtiyar, amechagua sivyo ndivyo. Pale alipochagua pale akanogewa na baadhi ya mambo ya kidunia, akaisahau dini yake, pale ndipo mwanzo alipoharibikiwa. Fadhfar bidhati dini taribat yadak. Jambo la kwanza, hakikisha mkeo ana dini. Kwa hiyo wakitusikia hivi, wasiosoma dini watasoma, kwa sababu watajua kama sijasoma dini sitochaguliwa, sitotafutwa, sitokuwa na market. Jambo la pili, awe na sifa mbili hizi, na la tatu, alwaluda alwaduda, alwaluda alwaduda, yani awe anazaa na awe anapenda, ana upendo. Sifa mbili hizi. Na Mtume akisema katika hadithi, tazawwaju alwaluda alwaduda fa inni mukathirun bikum alumama yawm alqiyama. Mtume akisema katika hadithi, tazawwaju alwaluda alwaduda, waweni wanawake alwaluda, wanaozaa, mpate kizazi, mpate watoto. Alwaduda, wenye kupendeza, wenye kupenda, wenye kupendekeza, wenye kujua maana ya mapenzi, wudi ipatikane, ndio ile waduda. Wajaala bainakum mawadda wa rahma. Fa inni, kwa sababu mimi mtume wenu, mukathirun bikumul umama yauma alqiyama, nitakuwa najifaharisha kwa sababu nyinyi mko wengi. Sasa msipozaana hamtakuwa wengi, lengo alitofikia. Mkizaana ndipo Mtume saa salam atalifurahia ili kuna umma wake wamekuja wengi, wapo wewe zaeni na tafuteni wake wenye kuzaa. Kwa hiyo fasfar bidhati dini taribat yadak, alwaluda allati tunjibu auladan kathira, kwa watoto wengi, alwaduda. Na sifa nyingine albikr, bikra. Oh, mwanamke bikra, mwanamke mwari. Na haya yote sio maelekezo yangu mimi, ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema tazawwaju al-abkar, Waoweni wanawake wari bikra, fa innahunna, hakika hao wanawake wari, a'dhabu afwahan wa antaqu arhama wa ardha bil yasir. Kataja sifa nne kwao, kataja mambo manne kwao. Basi a'dhabu afwahan, a'dhabu afwahan. Allah, katika vijana mwenye kusoma fasihi ya Kiswahili anitafsirie kwa lugha ambayo sitokosa adabu mbele ya wazee. Yani adhb ni kitu kitamu, adhb. Faha maana yake ni mdomo. Sasa Mtume aliposema adhabu afwaha, nani atanipa tafsiri ya Kiswahili kizuri ambacho wazee hapa hawatoniona mkosefu wa adabu? Mahaji, unajua Kiswahili? Naam, nipe Kiswahili kizuri. Lakini shurahul hadith, waliosherehesha hadithi za Mtume, neno hili adhabu afwahan wamelitafsiri maana mbili. Wanasema udhubatu riq, ni utamu wa denda lake. Wazee nisameheni. Na jambo la pili nasema qillatu badhaatiha, qillatu badhaatiha, yani sio mjuba wa maneno, uchache wa domo baya lenye kutamka maneno mabaya mabaya, maovu maovu, matusi matusi. Kwa hiyo vitu viwili hivi ndio maana ya a'dhabu afwahan, wenye midomo mizuri mitamu, yani udhubatu riq wa qillatu badhaatiha. Mwanamke mwari anakuwa na adhbu riq na uchache wa unabe na vitu vingine vibaya vibaya vinavyotokana na mdomo. Wanawake wanaweza wakakujibu, usisahau mpaka unaingia kaburini majibu waliokujibu. Naam. Kisha anasemaje? Wa arda wa antaqu arhaman, antaqu arhaman, yani wanazaa sana, wanapata ile rahimu zao bado wanapokea, na ile waluda itakuja, watoto watakuja kwa wingi. Mwisho wa ardha bil yasir, na wanaridhika na kidogo kidogo chenyewe. Shurahu alhadithi ukasema yasir min almal wa min aljimaa, yani wanatosheka na kidogo, hela na tendo la ndoa, japo kidogo. Na ni hadithi ambazo kidogo zinatia haya, lakini katika dini hakuna haya, kwa sababu vijana tunataka tusaidiane, au sio vijana? Au ampendi yani? Sasa anasema Bwana Mtume al-abkar minan nisa, ndo waweni, chagua hao kwa sababu ya hizi sababu hizi. Antaqu arhaman a'dhabu afwahan ardha bil yasir, wanaridhika na kidogo, kwa sababu mwanamke ambaye tayari alikuwa ameshaolewa kwengine, na hii haina maana kwamba napiga kampeni wasiolewe wajane, waweni wajane. Hata Mtume alikuwa anaoa wajane, masahaba alikuwa anaoa wajane, lakini nani anakuja first? Wewe kama kijana mdogo bado hujaoa bado, unaenda kutafuta mama ana miaka 55, unasema huyu ndo mke wangu, unamuoa, hazai tena, ameshafika umri wa kukomaa, hakuna watoto, kwa sababu umeghilibika na maumbile yake, kila akipita pale unasema wallahi sikubali mimi, lazima nimuoe yule. Unaapa na viapo vyote, alafu unamuoa, hupati mtoto hata mmoja, kwa sababu amemaliza kuzaa. Kisha ameshaishi na watu maisha anayajua. Ukimpa 100,000 anakuambia unanifanyia maskhara, unanichezea, hii ndo pesa hii. Lakini mwari ukimpa hiyo, sasa alhamdulillah, mume wangu Mwenyezi Mungu akubariki, akuongezee, kwa sababu bado anatosheka na kidogo. Na mambo mengine ya huko nyumbani ndio usiseme, kwa sababu bado yeye ni mwanagenzi katika vitu kama vile, anatosheka na mambo machache madogo. Ama wengine wanakuwa wameshapitia mambo mengi sana. Kuna habari nzito. Maisha haya ndugu zangu ni maisha ambayo ndani yake kuna masomo mpaka ya level ya juu kabisa.
Sasa kama we kijana bado hujafikia kule, ndo wengine wanakueleza hivi vitu upate kutanabaha mapema, usije ukasema sijaonywa. Laqad a'dhara man andhar, Waarabu wanasema laqad a'dhara man andhar, ameshachukua udhuru aliyeonya. Sina tena jukumu, sina lawama. Sasa ukienda kuoa jimama kama unavyosema mwenyewe, sasa shauri yako, unajua mwenyewe, lakini ushasikia kwamba Mtume sema alaikum bil abkar, kwa sababu a'dhabu afwahan antaqu arhaman wa ardha bil yasir. Mtume kakuwekea wazi. Na hii si hadithi yangu, ni maneno ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Jambo lingine, mbali na kwamba ni bikra, awe mzuri, jamila, awe mzuri. Na pia haya ni maneno ya Mtume. Mtume anasema tunkahu almar'atu li arba'in, katika haya mambo manne li jamaliha, ni uzuri wake. Mwanamke bora ni man idha nadharta ilaiha sarratka, ukimtizama unafurahi. Na uzuri si lazima nikwambie mimi, yule ndo mzuri, yule unayemwona mwenyewe mzuri. Na huu ndio fadhila ya Allah na karamu ya Allah. Hatukuafikiana sote kwamba mwanamke mzuri ni nani. Kila mmoja ana uzuri anaoujua mwenyewe. Yule mzuri umuonaye wewe, mimi nasema ndugu yangu hapa lakini tizame huyu jamaa eti ananiambia si mke wangu sio mzuri. Si mzuri wewe. Yani kila mmoja ana uzuri anaoona mwenyewe, na ndio maana Mwenyezi Mungu katuumba hivi. Hii ni karamu ya Allah. Ingekuwa sote tumeafikiana kwamba mzuri ni yule tu, maisha yasingekuwa na nidhamu. Lakini nimeona mimi mzuri, wewe unasema mbaya, na yule anasema mbaya, unasema wewe ndo mzuri, wahalum majarra. Kwa hiyo mwenyewe atakayempenda usimlaumu, ndo uzuri ameshauona, na kila mmoja ana kitu anachokipenda na kukiridhia kwake. Kwa hiyo hizi ndio rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Awe mzuri, na mzuri unamjua mwenyewe. Kisha mambo mengine yatafuata, labda nyumbani kwao ni nyumba nzuri, wazee wake ni watu wazuri, watoka katika familia nzuri na kutoka watu wenye heshima na adabu. Hivi vitu ni muhimu sana kijana unapotaka kuoa, ili hii binaul usra na a'ba'u athqalu bina'il usra isije ikawa kwako wewe ni mtihani mpaka ukatamani kufa. Jenga foundation nzuri, jenga foundation nzuri. Hii ndio hali ambayo unatakiwa uwepo. Kwa hiyo zichukue hizi ahadithi za Bwana Mtume zifanyie kazi. Lakini je, wapo wanawake hawa hapa tunaozungumza? Hilo sasa ndo swala. Hapo ndo pana swala kubwa. Na hao wanawake wari wapo au mabikra? Wapo, anasema wapo. Kuna wengine wanatengeza bikra feki. Wallahi nimeambiwa na nasikia hizi habari zipo. Wanatengeneza, wanakuwa wari, lakini sio original. Mume anasema alhamdulillah, nimempata mbichi mbichi, kumbe wanakucheka tu, mbichi wapi? Anakucheka. Subhanallah. Adhabu afwaha, ndo wale wale aliyosema Mtume swalla sallam, midomo yao kadha. Alimwambia sahaba wake Jabir ibn Abdullah, Jabir, umeoa? Akamwambia umeoa nani, mwari au? Sawa ya Rasulullah, mjane. Sa hala bikra, oh, kwa nini usiwe bikra? Tulaibuha wa tulaibuka, acheze nawe na wewe ucheze naye. Angalia mtume wetu Muhammad sasa, ucheze naye na wewe ucheze naye, bikra. Allah mrehemu Sheikh Nasr Bachu, amsamehe makosa yake. Mara yangu ya kwanza nilipooa Zanzibar, nilimwalika harusi na yeye ndo aliongea, akatoa khutba. Watu wengi hawajui hili, msiri nakupenda. Akatoa khutba nzito, Lakini wakati tunapeana pongezi, Sheikh Nasr alinong'ona kwenye masikio yangu akanambia, kule kwenu kuna mji unaitwa Watamu, unaujua? Nikamwambia naujua, nimesoma kule miaka 6 Watamu. Akanambia sasa tutaona wa kule ndo Watamu au wa hapa ndo Watamu. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinahu fil janna. Sheikh Nasr alikuwa mtu wa maskhara, japokuwa watu wengi hawajui, wanafikiri alikuwa tu mtu serious, lakini akipata nafasi anakuchekesha kweli kweli. Akanambia tutaona sasa kama Watamu wa kule au Watamu wa hapa. Ya Rab, hakuna maisha mazuri kama mtu kupata mke mwema nyumbani kwake. Hii familia ataijenga vizuri, kwa sababu sifa zote mutawaffiratun ladai, anaziona ziko mbele yake. Na ndipo hapo unaona mwanamume kilichokuwa ghali anamfanyia mke wake, anamfanyia mke wake mustahil, kwa sababu yule mke yuko katika sifa zote zilizohitajika, mpaka watu wanageuka, wanaambia jamaa katawaliwa kweli kweli, mkewe akisema kitu tu anasikiliza. Huwa kuna vitu vinatokea kwa sababu huyu mtu amekuwa ni mtu anaona hakuna anachokisema kwa mkewe, anataa mke wake afifa, mke wake karima, mke wake hafidhatun linafsia. Hata akiwa mume wangu natoka sasa hivi, mume yuko Dubai, amepigiwa simu, sitoki bila ruhusa yake. Basi yule mwanamume anafanya mambo makubwa mpaka watu sasa kazidiwa, kumbe hajazidiwa, kwa sababu mwanamke mwenyewe ni karima. Sasa wapo wanawake wazuri hivyo salihat, mpaka wanatugeuza sisi wanaume, wanaume wenzetu wanatusimanga maskani kwamba la ana yule bwana afurukuti, kaekwa hapa, kaekwa hapa na mama watoto. Ile simu ile ilomshtua ile, anaitwa basi, ndo karibu aanguke hapa, anaitwa basi. Yule mwenzenu anafanya vile kwa sababu kaona faida ya mke wake. Kama wewe ukienda kusema chakula vipi, unaonyeshwa kwa mguu hicho hapa. Sasa usijikompee wewe na yule. Yule mwenzako akifika ameandaliwa kila kitu, mpaka mkono anaoshwa, mpaka analishwa. Kwa nini asiambiwe kila kitu kusema sam'an wa ta'a? Wewe unamuita bushoki? No, zile taa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaka kwa mwanamke zipo. Kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipoyazungumza haya, alijua kwamba hii familia hii, wewe ndi kiongozi na lazima utafute yule atakayekuongoza na wewe pamoja kupata raha, utulivu, ili mujenge jamii ambayo Uislamu inaitaka. Wakati wa masahaba alikuwepo bwana mmoja anaitwa Julaibib, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa fukara sana, maskini. Alikuwa anamtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hana nyumba ya kulala, alikuwa analala msikitini. Tasawar, la yajidu baitan yawi ilayhi, nyumba yake ni msikitini. Kiadhiniwa tu safu ya kwanza utampata yeye yupo Julaibib. Mtume akisema ya ila aljihad, yeye ndo nambari moja, yupo katika kundi la mujahidin. Yani ni mtu namba moja, dhikri, sala, jihad, safu alawwal. Yani ni mtu kufanya ibada kwenda mbele, lakini faqirun. Anasema wa fi wajhihi damamatun, yani damim, ni mtu ambaye kakosa fungu katika uzuri wa sura. Damim yani ni mtu ambaye hakupata uzuri ndo. Lakini hata ubaya wa sura unavutia. Si alimwambia Bwana Mtume sala salam mmoja, anasema ya Rasulullah, unanipigia bei mimi, lakini sura yangu ndo hii. Na baadhi ya watu wa sira wanasema alikuwa ndo huyo huyo Julaibib. Anasema man yashtari minni hadha alabd, anamfanyia maskhara, nani atamnunua mtumwa huyu? Mtume sala salam kafika sokoni, kamkamata hivi, mwenyewe haoni. Mtume anasema nani atamnunua huyu?
Akigeuka, nani ananipiga bei bila mimi mwenyewe kutaka? Anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuona Mtume. Mtume anasema, mtumwa mwenyewe sura yake hii ya Rasulullah, biashara yako itadoda. Anamwambia Mtume, tajiduni kasidan ya Rasulullah, tadoda biashara hii. Mtume alisema, walakinnaka inda Allahi ghal, lakini wewe mbele ya Mungu ni ghali sana. Mbele ya watu wasiojua naona utadoda, lakini kwa Mungu hudodi, wewe ni ghali sana, kwa sababu mtu wa sala, mtu wa dhikri, mtu wa jihadi, mtu wa mambo mema, unalala katika dhikri kwenda mbele, wewe unadoda wewe kwa Allah. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Ndo nyinyi hudodi abadan. Julaibib huyu akakutana na Mtume siku moja, akamwambia Rasulullah. Mtume akamwambia yeye Julaibib, ala tatazawaj, kwa nini huoi kijana? Tafuta mke. Na Mtume anapendelea khair, oa. Na wewe kijana mwenzako muulize mwenzako ambaye mpaka leo hajaoa, kwa nini huoi? Julaibib anaambiwa na Mtume, tafuta mke, kwa sababu Mtume sio liyattakhidha ahadukum zawjatan tuinuhu fi amri dinihi wa dunya, ajitafutie mmoja wenu mke atakayemsaidia katika mambo yake ya dini na dunia. Wake zetu wana msaada mkubwa, wamsaidie katika mambo yako ya dini na dunia. Julaibib akamwambia Rasulullah, waman yuzawijuni, mimi mwenyewe ndo hali kama hii unayoniona, unafikiri nani atakubali kuniozesha mwanawe? Julaibib anasikitisha, anamwambia Mtume, nani atakubali kuniozesha? Mtume akasema, ana afal, sijali Julaibib, mimi nitakuozesha, usiwe na wasiwasi. Mara akatokezea bwana mmoja katika Ansari wa Madina. Ansari yule kaja kwa Mtume. Mtume akamwambia, wewe una binti yako juzi juzi mumewe alikufa, yani taiyamat mata zawjuha qariban. Na masahaba walivyokuwa wanampenda Mtume, walikuwa hata mtoto akishakuwa amebaligh amefika umri wa kuolewa hawamuozeshi, wamuulize Mtume, ya Rasulullah, una haja naye au armala yoyote Rasulullah, tukuozeshe? Wanataraya kwa huenda Mtume labda anamtaka. Mtume akamwambia, wewe si unaye mtoto wako mumewe kafa karibuni? Akamwambia, naam ya Rasulullah. Sasa zawijni, nimekuja kumposa mtoto wako, binti yako. Yule bwana akasema, neema karama, ahlan bika ya Rasulullah. Mtume anataka binti yangu. Mtume alipomuona amefurahi sana yule, akamwambia, la uriduha li nafsi, sio mimi naitaka kuoa. Ah, nani ya Rasulullah? Julaibib. Anaitaka kuoa ni yule Julaibib, na ni mtu maarufu, ni mtu maarufu, mtu mwenye kudharaulika katika jamii, watu wanamuona kama mtu asiokuwa na kitu, hanacho, hatotoa, wanamjua. La uriduha li nafsi innama uriduha li Julaibib. Julaibib ndo namtaka. Ah, bwana kweli hapa kazi ipo sasa. Mimi nilikuwa nafikiri Mtume ndo anamtaka, kumbe Julaibib. Sasa dani ya Rasulullah hata ushawira ummaha, niache nende kwa mamake kwanza nikamshauri mamake. Na ndio baba zetu wengi wako hivyo mpaka leo. Kwa bwana, tumekuja kuposa binti yako fulani namtaka. Fulani mwenyewe ni nani? Hebu nielekezeni vizuri. Ah, unamjua lakini mtu kidole. Ah, ndo yule kumbe. Ah, basi ngojeni kwanza nimuulize, maana mtoto si wangu peke yangu. Wanasema mtoto si wangu peke yangu. Lakini unamjua fulani fulani, yule meneja wa sehemu fulani, yule mkurugenzi, yule, karibuni, mnataka lini harusi? Wala haulizi anaswali wala anafunga wala nini, pochi lake likiwa nene nene tu basi khalas. Bwana, sisi katika dini bwana tumeambiwa akija mtu mmeridhika naye muozesheni, kwa sisi tumeridhika.
Lakini akiwa hajaridhika naye ile kwamba naona ni mtu hanacho, ngoja mtoto si wangu peke yangu, mimi ni baba tu, lakini kuna wazazi wake wengine, si najua tena sisi Waswahili, ngoja nimshauri. Anakwenda na yule baba alipokwenda kwa mamake akamwambia, inna rasulallah yakhtubu ibnatana, jaa yakhtubu ibnataki, mtume kaja kumposa binti yako mama, wewe unasemaje? Yule mama akasema Rasulullah, naama, mambo mazuri kabisa, karibuni anakuwa mkwe wangu mtume. Na yeye akamwambia la yuriduha li nafsihi, si yeye anataka kuoa, kaja akamposea mtu. Nani? Julaibib. So, inni, ile mwanamke sasa inni, yani Kwani nyinyi hamjawahi kwenda kuposa mkaambiwa vitu kama hivi? Huko huko. Kwani hajaenda pahala fulani akatafuta mke kama yeye huko? Yani yeye sio kama yeye. Lakini nakwambia wengine wabaya wa sura akiwa wanavutia. Mshairi anasema ulufu tiba'in fi ulufi hayakilin yuhayyiruni minha at-taba'ud wal-qurbu hadha damimun jadhbun bidamamatihi. Sasa ulufu tibai fi ulufi hayakilin yuhayyiruni minha at-taba'ud wal-qurbu hadha damimun jadhbun bidamamatihi. Kuna mtu mmoja yeye sura yake sio nzuri, lakini anapendeza kwa sura yake hiyo hiyo. Wa hadha jamilun laisa fi husnihi jadhbun, na huyu ni mzuri wa sura lakini anatisha pamoja na uzuri wake. Allah kaeka mambo hayo ni siri ndani. Kuna vitu vya siri, ndio maana watu wengine wanasema hii mwanamume yule sijui kaona nini kwa mwanamke yule, mwanamke anatisha lakini kamuoa na anampenda kweli. Wale wanawake wengine ambao wanajiona wazuri kuliko yeye, sijui uliona nini ndugu yetu wewe kwa yule mwanamke. Anajua mwenyewe alichokiona. Nyinyi wazuri, kwani hakuwaoneni? Sijui mwanamume yule ulimuona uzuri. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kaeka hivyo vitu. Na hadha damimun jadhbun bidamamatihi, anapendeza na ubaya wake. Wa hadha jamilun laisa fi husnihi jadhbun, lakini mwingine mzuri lakini wala havutii. Na mwingine Alkaba rangi yake inatisha, lakini watu wote wanaenda kuibusu. Na sanda inapendeza, kila mtu anaiogopa. Sasa wewe ukipata viwango vile vya kujua utukufu kwa wapi, Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Julaibib mama sai kama Julaibib tena msabia jaa fulanun wa fulanun wa fulanun falam nunkihhu, fulani alikuja tulimnyima, fulani alikuja tulimnyima, fulani. Yani wanatajwa watu wenye heshima zao wanaonekana mbele ya Julaibib. Watu kweli walikuja hapa, hatukuwapa binti yetu, leo tumpe Julaibib. Kisa hiki ulama alhadith wanasema katika Musnadul Imam Ahmad utakipata hadithi ya Julaibib. Anasema mama yule na baba wanagombana, wanazungumza. Mwanamke yule anayekuja kuposwa binti akasema, ya abata ya umma atarudani Rasulallah, mnamrudisha mtume? Yani mtume kaja kuniposa, nyinyi mnayarudisha maneno yake. Utrukani li rasulillah idfaani ilayhi, niacheni nende kwa mtume yule alokuja kuniposea, na hakika mtume hanipeleki pahala pabaya. Hiyo ni sharafu kwangu. Hata awe mume alikuja kuniposa yuko vipi, maadamu kaja mtume kuniposa mimi kwa ajili yake na kwenda pahala pazuri. Itrukani, niachieni, msimrudishe mtume. Ana raditu bi, nimeridhika mimi kuolewa na Julaibib. Sasa Rasulullah, binti kishakubali, tumekubali kumwozesha Julaibib.
Harusi ikafanyika, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumuozesha. Kisha sikiliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwombea dua binti yule, amesacrifice. Asema Allahumma subba alaiha alkhaira sabba, dua ya Mtume, Allahumma subba alaiha alkhaira sabba wala taj'al hayataha au aishaha kaddan. Ya Rab, jalia maisha yake yasiwe na uzito. Ya Rab, zimimine kheri kwa binti huyu. Anasema fama hiya illa ayamun, zikapita siku za kuhesabika, kukatangazwa watu wanatoka kwenda katika vita, katika ghazwa min ghazawati. Julaibib akatoka na yeye katika ghazawati, ndio hobi yake, yuko na mtume popote alipo Rasul, yeye yupo. Anasema faghaza waqatala waqutil, Julaibib akauawa katika hivyo vita. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka kuondoka, anawauliza Waislamu, hal tafqiduna ahadan, je, mnaona yeyote katika tulokuja naye hamumuoni? Yani yupo mtu ambaye hamumuoni? Wanasema fulani wa fulani wa fulani wa fulani. Wakasema fulani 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 hatumuoni. Tunauliza tena, je, mnamkosa yoyote mwingine? Unafikiria kweli fulani na fulani na fulani na fulani hatuwaoni, basi hakuna mwingine? Hakuna. Mtume anasema walakinnani afqidu Julaibiban, wale wamemsahau kabisa, yani hata haisabiki, yani kundini hayumo. Mtume kwake anahesabika. Jue vipimo vya dini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vingine. Salakinnani afqidu Julaibiban, mimi simuoni Julaibib. Yuko wapi Julaibib? Mtafuteni Julaibib. Akatafutwa Julaibib, fawajaduhu baina sab'atin, wakampata Julaibib kadondoka shahidi, katikati yake au pembeni mwake kuna watu saba. Katalahum, amepigana nao mpaka akawaua. Mtume swalla salam akasimama mtaajiban, aqatala sab'atan thumma qataluhu, kaua watu saba kisha wamemuua. Hadha minni wa ana minhu, huyu ni wangu na mimi ni wake, huyu nitokana na mimi, mimi nitokana na yeye. Aqatala sab'atan thumma qataluhu hadha minni wa ana minhu. Sema Mtume mwenyewe mwenyewe kwa mikono yake sharifataini, bwana Mtume akambeba Julaibib, kambeba, kabebwa na Mtume. Sallu ala Muhammad. Yani anakubeba. Unaonaje wewe mtu amekubeba, sio mamako wala babako, mtu kakubeba. Shayu bishayu yudhkar. Siku moja hapa nilipokuwa mwalimu skuli hapa, kaja mtu kutoka labda Tabora, nimesahau kidogo, bara huko, kaja akaniambia, bwana, mimi nimeweka nadhiri nikija nikuona nikubebe. Nikamwambia tekeleza nadhiri yako. Akanibeba, akanibeba. Sasa kubebwa na mtu ambaye wewe unamjua, mtu mzima, mtu ambaye ana cheo fulani, let's say labda president au waziri au watu ambao wewe unawaona ni watu katika dunia wanavyo, anakubeba wewe, utasikia vipi? Sasa kabebwa Julaibib na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafa ni maiti, kimaiti yake hamalahu rasulu baina dhira'aihi alkarimatain, kambeba. Kisha ahfiru li akhikum qabra, mchimbieni ndugu yenu kaburi. Kachimbwa kaburi, kachimbwa kaburi, yuko katika mikono ya Bwana Mtume Muhammad. Mpaka baadhi ya masahaba wanasema nilitamani mimi ndo niwe maiti yule aliyobebwa na Mtume, nitamani niwe mimi. Kachimbwa kaburi, anasema hana mto isipokuwa viganja vya Mtume sallallahu alaihi wasallam na migodoro lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akamweka katika kaburi, akamlaza, akamzika. Julaibib karudi kwa mke wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa taazi. Anasema rawi alhadith, shurahu alhadith, lahadhat chache tu alipomaliza eda mwanamke yule, Msururu wa masahaba watukufu wote, kama vile watu wako kwenye ATM, kila mtu anataka kwenda kumuoa yule mwanamke kwa ile dua ya Mtume, Allahumma subba alaiha alkhaira sabba wala taj'al hayataha kaddan, Rabbi miminie kheri mwanamke. Alilolifanya kaufundisha Uislamu kwamba Uislamu hautizami madhhar, unaangalia jauhar. Haangalii vitu vya nje nje, unaangalia ndani kuna nini. Hii sura nzuri huenda ikawa imebeba qalbun ama, lakini hii sura mbaya huenda ikawa imebeba vitu vingine ambavyo mtu mwingine yeyote hajawahi kuvibeba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mengi katika uwanja huo. Shekhe Nyundo katuachia darsa nzito, na mimi niona niogelee umomo, utamu wa dafu maji umeumo umo. Mwenyezi Mungu atujalie vijana wema, wake zetu wawe wazuri. Lakini kesho inshallah tutakuwa na Sheikh Shamimu hapa msikitini, na kuombeni kwa heshima zote na taadhima tuhudhurie darsa ni ya tafsirul Quran, tuje tufaidike. Sheikh Shamim ni maarufu sana na ni mmoja katika ulama wa Zanzibar almu'tamadin. Kwa hiyo tuje tusikae maskani, tuje tusikilize kitabu cha Allah, na katika vitu bora vya kufanywa katika mwezi wa Ramadhan ni kusomesha kitabu cha Allah. Tuhudhurie kwa wingi, tusikilize tafsiru al-Quran kutoka kwa Sheikh Shamim. Siku ya Alkhamis tulikuwa tunaye Sheikh Khalid. Kwa hiyo inshallah vile vile nitazidi kuwasiliana naye kwa sababu Sheikh Khalid tumuombe dua, hali yake mara nyingine inakuwa sio nzuri, lakini inshallah baada ya darsa hapa nitaongea naye vile vile. Kwa hiyo kesho Jumatano baada ya darsa ya Sheikh Hamim tutawatangazia vile vile kama Sheikh Khalid atakuwepo siku ya Alhamis pamoja na Ijumaa, takujulisheni inshallah. Wazi? Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nastahfidhuka adyanana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa iyadhika wa jiwarika min kulli shaytanin marid wa jabbarin anid wa dhi baghin wa dhi aynin wa dhi sihrin wa min sharri kulli dhi sharr innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati was salama, haqiqna bit taqwa wal istiqama, wa'idna min mujibati an-nadama fi al-hali wal ma'ali innaka antas sami'ud du'a birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.